Umetupigania usiku mzima, e Bwana. Neema yako na fadhili zako zimekuwa kuu mno kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya wazazi wetu, asante e Bwana kwa ajili ya afya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu uliye hai, Mungu unayeweza. Libarikiwe jina lako, lihimidiwe jina lako katika wingi wa uaminifu wako na katika wingi wa nguvu zako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya masomo yetu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya fadhili zako, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya utukufu wako ulio mkuu, e Bwana, kwenye maisha yetu. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu uliye hai, Mungu wa uzima. Bwana umetukuka, Bwana Yesu umetukuka, wewe ni mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu tunashuka chini ya madhabahu yako, tunasema wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu uliye hai, Mungu unayeweza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Bwana, tuko madhabahuni pako watoto wako, e Bwana Yesu, wa kike wa kiume, e Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba, e Bwana, uturehemu Bwana, ututakase kwa damu yako, damu yako ya thamani inenao mema Bwana kuliko damu ya Abili Bwana, ikanene mema juu yetu, ikanene mema juu ya nafsi zetu e Bwana, asubuhi ya leo katika damu ya Yesu ikanene mema Bwana juu yetu, ikanene mema kwenye maisha yetu, ikanene mema kwenye familia zetu, ikatutakase na kila udhalimu na kila dhambi ambayo Bwana imesimama mbele yetu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo tutakase Bwana kwa damu yako. Ninaomba utakaso wa damu ya kwako Bwana, damu ya thamani ambayo hiyo Bwana inenayo mema Bwana, inanena mema kwa ajili yetu, ili Bwana Yesu iweze kututakasa na kutusafisha na udhalimu wote, na kutusafisha na udhalimu wote katika damu ya Yesu. Asubuhi ya leo e Bwana, asubuhi ya leo e Bwana, asubuhi ya leo e Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, tunaomba ututakase Bwana kwa damu yako ya thamani. Tutakase Bwana Yesu na familia zetu, tutakase Bwana Yesu kazini kwetu, tunaachilia damu ya Yesu ikanene mema Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Kule madarasani ambako tunaingia Bwana, Bwana, tunaachilia damu ya Yesu ikanene mema Bwana, ikatakase, ikasafishe katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Ebeneza, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Nasi Bwana Yesu, asubuhi ya leo Bwana Yesu, tunalinua kanisa lako, kanisa lako Bwana la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana, katika damu ya Yesu wa Nazareti Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo ninainua kanisa lako e Bwana, kwa damu ya Yesu, e Bwana, kwa damu ya Yesu, e Bwana, kwa damu ya Yesu, e Bwana, kwa damu ya Yesu ninaliinua kanisa lako, ninaliinua kanisa lako, ninaliinua kanisa lako. Ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa lako la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, e Bwana Mungu, katika damu ya Yesu, Mungu, katika damu ya Yesu tunatubu Bwana kwa ajili ya kanisa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, e Bwana Mungu, litakase, Mungu lehemu, e Bwana, mahali ambako tumeshindwa kusimama kwenye nafasi yetu, e Bwana Yesu, kama kanisa tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema katika damu ya Yesu wa Nazareti aye Bwana, katika damu ya Yesu, e Bwana Yesu, viko vikundi mbalimbali ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba rehema na utakaso, e Bwana Yesu, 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 takasa Bwana, takasa Bwana kwa damu yako ya thamani, takasa Bwana. Kipekee tunalinua kanisa letu la Chaplaincy Bwana, Chaplaincy Bwana Yesu, Mungu, katika damu ya Yesu, Mungu, katika damu ya Yesu tunaomba rehema, tunaomba toba e Bwana, katika damu ya Yesu kwa ajili ya Chaplaincy Bwana, viongozi wa Chaplaincy Bwana, tunaomba rehema kwa ajili yao, tunaomba rehema kwa ajili ya wachungaji wote wawili Bwana, kwa ajili ya James Rubadanja Bwana, mchungaji Lestuta Bwana, tunaomba rehema kwa ajili yao, tunaomba rehema kwa ajili ya mwinjilisti Godwin Malali Bwana, tunaomba rehema Bwana Yesu kwa ajili ya watendakazi katikati ya chaplaincy Bwana, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya baraza la wazee, Mungu wa uzima, kwa damu ya Yesu Kristo, achilia utakaso wako wa damu yako ya thamani zaidi sana Bwana, kwa ajili ya washarika wote katikati ya chaplaincy. Mungu, kwa damu ya Yesu uturehemu Bwana zaidi sana. Tunachoomba Bwana Yesu kwamba uso wako uende pamoja nasi, uso wako Bwana uwe pamoja nasi katikati ya chaplaincy Bwana. Tunatamani Bwana tuone ukijidhihirisha Bwana, kuanzia kwa wachungaji hadi waumini wote Bwana. Mungu jifunue Bwana, kuanzia baraza la wazee hata waumini wote Bwana. Mungu jifunue katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye Bwana, nyosha mkono wako, mkono wako wenye nguvu, ili Bwana Yesu neema yako Kristo iwe pamoja nasi, neema yako Bwana iende pamoja nasi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye Bwana. Tunaomba Bwana Yesu upite ndani yetu katikati ya chaplaincy Bwana, ukaamshe kiu ya kutafuta uso wako kwa watoto wako Bwana, kutafuta uso wako wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni. Tutengeneze Bwana watu ambao watabeba mioyo ya ibada Bwana ndani yao kila wakati na kila majira, katika jina la Yesu. Watakaoomba kila wakati na kila majira, watakaoinua ibada kila wakati na kila majira, sio tutakapokuwa tu mahali hapa Bwana, hata kwenye familia zao. Mungu tukumbuke kama chaplaincy Bwana, amsha Bwana kiu, amsha Bwana kiu ya kutafuta uso wako, amsha Bwana kiu ya kutafuta uso wako, amsha Bwana kiu ya kutafuta uso wako Bwana Yesu, ili katikati Bwana ya mwaka 2023 Mungu kajulikane ya kwamba uko mahali hapa Mungu unayeishi, uko mahali hapa Mungu unayeishi, uko mahali hapa Mungu unayefanya. Katika damu ya Yesu tunaweka wakfu Bwana ibada zetu zote. Ibada ya kwanza ninaiweka wakfu, ibada ya pili ya Kiingereza ninaiweka wakfu, ibada ya tatu ya Kiswahili ninaiweka wakfu Bwana, katika jina la Yesu. Ibada zetu zote Bwana, ibada za vikundi ninaziweka wakfu Bwana, USF zote Bwana ninaweka wakfu Bwana, hizo ibada zote katika jina la Yesu. Ibada za Morning Glory Mungu naziweka wakfu katika jina la Yesu. Mungu umesema ukiniinua juu utavuta wote waje kwako, nami ninakuadhimisha na kukuinua sana Bwana katika ratiba zetu za ibada. Acha Mungu uabudiwe, acha Mungu uonekane, acha Mungu utukuzwe, ili Bwana Yesu watu wote wavute wakukaribia na kukusogelea katika jina la Yesu Kristo. Neno lako inasema na itakuwa kwamba utakapoinuliwa utawavuta watu wote waje kwako Bwana. Nasi tunakuinua Bwana katikati ya ratiba zetu za ibada zote. Mungu tembea nasi, usituache njiani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuliye hai. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba neema yako na uwepo wako Bwana upite katikati yetu na katikati ya vikundi vyote, vikundi vya kwaya zote, praise and worship. Mungu kajitukuze kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa ajili ya neema yako. Asubuhi ya leo Bwana, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi tena, sawa sawa na fadhili zako, sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Niwakaribishe nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Mungu ametupa neema tena ya kuingia hemani mwake. Tunamshukuru kwa ajili ya hii nafasi ya kipekee ambayo ametupa, na tunamwamini Mungu ambaye amezifanya mbingu na nchi ataendelea kutuhudumia kama jinsi ambavyo amekusudia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen.
Naomba unisaidie vitabu vyangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi natamani tumalizie kipengele chetu cha mwisho cha somo letu ambalo tumekuwa nalo tangu siku ya Jumanne. Jana ikawa ni siku ya pili na leo ni siku yetu ya tatu. Tumalizie kipengele chetu cha mwisho ambacho kilikuwa kimebaki. Na siku ya Jumanne kuna jambo tulikuwa tunazungumza kwa habari ya nguvu ya imani inavyoweza kuamua majibu ya maombi yako. Na tukaangalia Waibrania ile sura ya 11, tukasoma ule mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na tukajaribu kuangalia namna imani inavyotenda kazi katika makundi matatu. Na kundi la kwanza ilikuwa ni imani kabla ya kuomba, lakini pia jana tuliangalia imani wakati wa maombi. Na nizungumze tu mambo machache kwa wale ambao jana hatukuwa nao pamoja. Katika kundi la pili la utendaji kazi wa imani, imani wakati wa kuomba, nilisema kwamba hii imani inaachilia nguvu ya kueleza kwa mapana hoja yako mbele za Mungu. Na tukajaribu kupita kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza ule mstari wa 5 hadi wa 8, tukakutana na maneno ya Mungu anasema kwamba mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu, aombe kwa unyenyekevu wala akemei. Lakini ule mstari wa 6 akasema kwamba na aombe kwa imani, na katika kuomba kwake asije akatia shaka, kwa sababu atakapotia shaka, neno la Mungu inasema kwamba mtu kama huyo asidhani kwamba atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Na ule mstari wa 8 anasema kwamba mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Na ule mstari Yakobo sura ya 5 mstari wa 15 akasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa, na ikiwa amefanya dhambi Mungu atamsamehe. Hicho ni kitu ambacho kinaeleza kitendo imani wakati kitendo kinafanyika. Kule kuomba kwa imani, wakati tunaomba, wakati tunamwombea mgonjwa, wakati mgonjwa anaomba, kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa. Yule mtu asiyekuwa na hekima, ambaye amepungukiwa na hekima, naombe kwa Bwana, ila aombe kwa imani. Ni wakati wa kitendo kikiwa kinafanyika. Tukaangalia habari mfano wa Petro. Petro, Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, walipokuwa wapo mahali na makutano, Yesu akawaambia kwamba wavuke kwenda ng'ambo, wakati yeye akiwa anaaga makutano. Alipokuwa anaaga makutano, Biblia inasema kwamba wanafunzi wake wakaondoka wakaanza safari kuvuka ng'ambo ya bahari. Walipokuwa wapo katikati, upepo ukavuma wa kasi, upepo wa mbisho katikati ya bahari. Na kitu ambacho kikatokea walipokuwa katikati ya bahari, Biblia inasema kwamba chombo kikapata shida, dhoruba ikawa kali sana. Na Yesu baada ya kuwa ameaga makutano kule, hakuondoka moja kwa moja kuwafuata wanafunzi, aliwalazimisha. Biblia inasema kwamba akawalazimisha wavuke. Alipowalazimisha kuvuka, manake ni kwamba wanafunzi hawakuwa na utayari kutangulia kwenda kumwacha Yesu akiwa anaaga makutano. Cha ajabu, Yesu alipomaliza kuaga makutano, Yesu akaenda faragani mlimani, akaenda kuomba. Ilipofika zamu ya saa 4 usiku, zamu ya 4 usiku, ule dhoruba imekuwa kali, na Yesu akijua kabisa kwamba kuna kitu kimeshatokea baharini. Biblia inasema kwamba Yesu akaanza kwenda juu ya bahari akitembea kwa miguu. Na wale wanafunzi wakiwa katikati ya dhoruba kali, wanamuona Yesu anakuja juu ya maji. Walipomuona, Biblia inasema kwamba wakaogopa, wakasema kwamba yawezekana ni kivuli. Lakini Yesu alipoona hofu iliyokuwa ndani yao akasema, msiogope, jipeni moyo, ni mimi. Kitu cha ajabu sana ambacho tunakikuta hapa ni kwamba Petro baada ya kuwa wako katikati ya dhoruba, wanahangaika na dhoruba ndani ya bahari, wanamuona Yesu anakuja, lakini ndani yao wanaogopa, hawana uhakika kama ni Yesu. Petro akamwambia, kama ni wewe, niruhusu nije juu ya maji. Yesu akamwambia, njoo. Petro akachukua jukumu la kushuka chomboni, akakanyaga bahari. Na alipokanyaga bahari, Biblia inasema kwamba Petro hakuzama, akaanza kwenda kwa miguu juu ya bahari. Maana yake ni nini? Ile imani ya kwanza ya kabla ya kitendo ilitengeneza ujasiri kwa Petro kuchukua jukumu la kuanza safari ya kumwelekea Yesu katikati ya bahari. Lakini imani wakati wa kitendo, akiwa ameanza safari, wakati akitembea juu ya bahari, Biblia inasema kwamba Petro akaona wimbi linakuja. Alipoona mawimbi yanakuja, akaona shaka. Shaka ameona wakati gani? Wakati anatembea juu ya bahari. Wakati akiwa katika kutembea, ameona shaka, akaanza kuzama. Ni wakati gani? Wakati anafanya kitendo cha kutembea ndani ya bahari, akaanza kuzama. Na Yesu akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nikasema jambo moja kwamba katika mambo ambayo huwa tunayaombea, unapokuwa unaliombea jambo, kuna wakati mwingine changamoto zinakuwa nyingi sana, nyingi sana. Ile upo katikati ya kuombea jambo na unaona changamoto inazidi kuwa kubwa, Mungu anachotamani kukiendelea kukiona ndani yako ni ile imani ya kwanza, ile ile ambayo ulichukua ya kwenda kumwomba, isipungue hata kidogo. Na anachokitazamia ni kwamba ile imani yako ya mwanzoni ya kabla ya wewe kwenda kuomba inatakiwa iwe ikaongezeke zaidi wakati wewe unapokuwa unaomba. Kwa sababu kumbuka, mtumishi wa Bwana, tunatoka imani kwenda imani. Kwa imani yako kwa Mungu inatakiwa kuongezeka kila baada ya majira, kadiri unavyoendelea kukaa katika nafasi ya kumtumikia Mungu. Mungu anategemea kwamba kiwango cha imani yako kiongezeke. Bwana asifiwe sana. Tukaangalia mfano wa pili wa mwanamke Mkananayo. Biblia inasema kwamba alipomwona Yesu anapita, akamwambia Yesu, binti yangu anapagawa na pepo, na mara nyingi anamwangusha kwenye maji lakini pia kwenye moto. Akasema kwamba umponye. Na alipokuwa katika kusema yale, Biblia inatuambia kwamba Yesu hakujibu kitu, alinyamaza kimya. Alafu wanafunzi wake wakamwambia Yesu, akasema kwamba mwache huyu, maana anapiga kelele nyuma yetu. Na yule mwanamke baada ya Yesu wanafunzi kumwambia mwache huyu maana anapiga kelele nyuma yetu, Yesu akawa mwazi akasema kwamba sikuja ila kwa nyumba ya Israeli. Maana yake mwanamke hakuwa na haki ya kutendewa lile jambo kwa sababu hakuwa Myahudi. Na ukumbuke kwamba kipindi hicho Wayahudi na watu wengine walikuwa hawachangamani kabisa. Lakini yule mwanamke akaenda mpaka kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu anasema akamsujudia, akamwambia, Bwana, umponye binti yangu. Yesu akamwambia, hatuwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Mwanamke akasema, Bwana, hata mbwa hula chakula kilichoanguka mezani pa bwana wao. Yesu akasema, mama, imani yako ni kubwa mno. Wakati gani? Wakati ule mama yule anaomba, anahitaji msaada. Nikakwambia changamoto ya kwanza, yule mama anawaambia Yesu, umponye mwanangu. Yesu akanyamaza kimya. Changamoto ya pili, wanafunzi ambao wanatembea na Yesu wanamwambia, achana naye huyu maana anapiga kelele nyuma yetu. Changamoto ya tatu, mwanamke anakwenda kwa Yesu. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake anamsikia kabisa, anamwambia, mama, hatuwezi kuwapa watoto chakula Hatuwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Lakini akajibu kwa ujasiri, hata mbwa hula makombo yaliyoanguka mezani pa bwana wao. Yesu akasema, mama, imani yako ni kubwa mno, na iwe kwako kama ulivyoamini. Imani gani? Imani wakati huyu mtu anaomba. Changamoto amekutana nazo nyingi sana, lakini bado aliendelea kung'ang'ana katika kile kitu ambacho anatamani Mungu amtendee. Kadhalika wewe pia una uwezo wa kung'ang'ana na Mungu kwenye lile jambo unatamani Mungu akutendee mpaka uone limetokea. Usije ukaacha kuomba kwa sababu ya changamoto zinazokuzunguka. Kuna vitu vingine unaweza kuwa unaomba, watu wengine wanaona kama havina maana. Nataka nikwambie, maadamu wewe binafsi umeona kwamba lile jambo unalihitaji mbele za Mungu, endelea kuomba kwa imani mpaka uone matokeo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hicho ni kitu cha pekee ambacho unacho. Na mfano wa mwisho tukaangalia mfano wa baba mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake, na anasema kwamba alimpeleka kwa wanafunzi. Walipompeleka kwa wanafunzi waweze kumponya, wale wanafunzi hawakuweza kumponya. Na Yesu alipokuwa ameshuka mlimani na baadhi ya wanafunzi wamefika mahali ambako wanafunzi wengine walikuwepo, wakakutana na kundi kubwa la Wayahudi na Mafarisayo wamekaa pale wakiwa wanajadiliana. Yesu alipofika, walipomuona, Biblia inasema kwamba makutano wakashangaa kumuona Yesu. Na waliposhangaa, Yesu alipowaona akauliza, mnajadiliana nini? Baada ya kuwa amewauliza, mmoja akasema, Bwana, nilimleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako, na ana pepo wa kupagawa, umwangusha kwenye maji, umwangusha motoni, wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kitu gani kilikuja kutokea? Yesu akasema kwamba, akawaambia wale wanafunzi ambao walikuwepo pale, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana pamoja nanyi hata lini? Alafu Yesu akamkemea yule pepo akamtoka. Lakini kabla ya kumkemea yule pepo, Yesu akamuuliza yule baba kwamba tatizo hili tangu lini? Yule baba akasema ni tangu utoto wake. Alafu yule baba akasema hivi, lakini ukiweza utusaidie na uturumie. Yesu akajibu akamwambia, ukiweza. Kwenye Biblia wameweka alama ya mshangao. Yesu akashangaa akasema ukiweza. Alafu akamaliza Yesu kusema kwamba yote yawezekana kwake aminie. Kitu gani Yesu alikuwa anakitafuta kwa huyu baba? Ni imani ya kwake wakati wakiwa anaomba pale. Yesu ndio alikuwa anaitafuta. Alafu yule baba, Biblia inasema kwamba akapiga kelele akasema, Bwana, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu akamponya yule mtoto. Kitu gani kilikuwa kinatakiwa? Ni imani wakati wa kuomba, ya msingi sana. Kwa imani yako kabla ya kuomba, unapokuja mbele za Mungu ni ya muhimu, lakini wakati ukiwa unaomba unatakiwa ubaki kwenye imani ile ile, hata kama jambo unaomba unaona linazidi kuwa gumu. Unafikiri kwa nini wagonjwa wengi sana wameombewa, wameombewa, wameombewa na hawaoni matumaini ya hali zao kubadilika? Inafika wakati wale watu wanakata tamaa. Kwa nini wanakata tamaa? Katikati ya safari ya kuombewa, ndani yao hawajaona mabadiliko, na kwa sababu hawakuona mabadiliko, imani yao inapata shida. Kwa hata akija mtu mwingine kumwombea, anajua hakuna kitu ambacho kitabadilika. Na kwa sababu hiyo wengi sana wamebaki katika hali zao zile zile kwa sababu ya imani yao kudhoofika wakiwa katika kuombewa. Bwana asifiwe sana. Imani yako wakati wa kuomba. Na kundi la tatu la namna imani inavyofanya kazi ni imani wakati wa kuisubiri ahadi ya Mungu au kusubiri majibu ya maombi yako. Watumishi wa Bwana, imani wakati wa kusubiri ahadi ya Mungu kwenye maisha yako, au imani wakati wa kusubiri majibu ya maombi yako, Ni ya muhimu sana. Kuna vitu ambavyo tunamwomba Mungu na vina take time kuweza kutokea. Ni sawasawa tu na vile ambavyo unavyokwenda kwa mtu kuhitaji msaada wa kitu. Ninajua unapokwenda kuomba mbele za Mungu, ninafahamu kabisa kwamba upo kwenye uhitaji wakati huo. Lakini mtu ambaye unakwenda kumwomba huwa haujui atakupa kwa wakati gani, kwa sababu kwanza unakuwa hauna uhakika kwamba ataweza kukusaidia wakati huo huo. Lakini wewe unachokuwa unakihitaji wakati huo ni kusaidiwa. Kwa ukienda kwa baba kuhitaji msaada ni mtoto. Ukimwambia baba ninaomba pesa nikanunue uniform, kuna majibu matatu yatatokea. Jibu la kwanza, baba atakupa pesa moja kwa moja. Jibu la pili, baba anaweza kukuambia subiri baadaye nitakuletea. Na jibu la tatu atasema mwanangu, kwa sasa sina pesa, nikipata nitakununulia. Kwa ni vitu vyote. Lakini inawezekana kwa kuna jibu la nne, anaweza kuambia mbona ile uniform yako inaonekana bado inadumu? Mbona bado inaonekana inaweza ikafanya kazi? Kwa hiyo endelea kutumia hicho ulicho nacho. Maana yake anaweza pia sikupe kwa hayo majira. Sio kwamba ustahili, lakini ni majira hayajafika. Sasa katika kwenda kwetu mbele za Mungu kuomba, kuna kupewa wakati huo huo, kuna kusubiri, lakini kuna hapana tunapokuwa mbele za Mungu. Sasa sitaki nizungumzie hapana, kwa sababu hapana pia ni majibu ya maombi yako ambao umeyapokea moja kwa moja, na ukipewa ni kitu ambacho umeshakipokea moja kwa moja. Ninazungumzia jambo la kusubiri, na kwa Mungu tunapokuwa tunasubiri, maana yake ni nini? Ni jambo ambalo linasubiri wakati wake ufike ili liweze kutendeka. Sio kwamba hustahili kulipata wakati huu, lakini kwamba hilo jambo katika wakati huu sio majira yake wewe kuwa nalo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna imani ambayo unatakiwa uibebe ya kuatamia lile jambo. Na nikasema kwamba imani ya wakati wa kuisubiri ahadi ni imani ambayo inaatamia kile kitu ambacho wewe umeenda mbele za Mungu kumwambia Mungu akupe, na Mungu akakuhakikishia kukupa. Kile kitu kinaatamiwa kwa imani ili kiweze kutokea. Imani inakiatamia kiweze kuzaa. Unajua ile kuku ametaga yai, haina maana lile yai likiachwa pale litakuwa kifaranga, litakaa miaka 10 kifaranga akitokei. Bwana asifiwe sana. Lakini jukumu ambalo kuku atalichukua kuatamia lile yai ndani ya siku 21 litaleta kifaranga. Sasa Mungu anaposema kitu nitakupa, Mungu anachokihitaji uipokee ile ahadi kwa imani, uiatamie kwa imani. Ndicho ambacho Mungu anakitazamia. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba Mungu aliposema na Ibrahim atoke katika Uru ya Wakaldayo aende mpaka mahali ambapo atamuonyesha, na akamwahidi kabisa atakapokwenda huko atamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamtoa. Alipomtoa akampeleka mpaka Kanani. Alipomfikisha Kanani, Ibrahim akakaa miaka 10 Kanani. Kumbuka ametoka Uru ya Kaldayo akiwa ameoa, na Mungu amemwambia atakapokwenda kule atamfanya kuwa taifa kubwa. Na Biblia inasema kwamba Ibrahim akamwamini Mungu akaondoka kwa imani. Na tuliposoma kitabu cha Waebrania 11, Biblia inasema kwamba kwa imani Ibrahim aliitwa na Mungu akatoka akaenda mahali asipopajua kwa imani. Maana yake alimwamini Mungu kwamba Mungu ambaye ameniita nitakapotoka mahali hapa nikaenda mpaka mahali ambako ameniambia atanionyesha, huko Mungu atanifanya kuwa taifa kubwa, japokuwa sasa mimi bado niko na mke wangu, bado sina watoto.
Ameenda amekaa miaka 10 hana mtoto. Mungu anamtokea Ibrahim, anamwambia Ibrahim, mimi ni Mungu wako. Ibrahim akasema, Bwana, itakuwaje kwa habari ya mali zangu nilizo nazo? Je, ni huyu Eliezeri Mdameski ndiye ambaye atamiliki mali zangu? Mungu akamwambia hapana, atakayetoka katika viuno vyako ndiye ambaye atamiliki, atakuwa mrithi wa vitu vyako. Kitu gani kilianza kupata shaka? Ni imani yake ya kuatamia kile kitu ambacho Mungu amemwambia. Ngoja tusome kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15. Kuna jambo hapa labda ulione. Mwanzo sura ya 15 ule mstari wa 4 hadi ule mstari wa 7. Neno la Bwana likamjia likanena, huyu hata ilithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekulithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, akazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi ili uirithi. Hapo akauliza, nitaaminije? Mungu akamwambia lete dhabihu, akaleta dhabihu, akamtolea dhabihu, na Mungu akampa uhakika sasa, akamwambia kwamba uzao wako watakwenda katika nchi sio yao, watakuwa wageni huko, watatumikia wale, na baada ya miaka 400 nitawarudisha hapa. Mungu akafunga agano na Ibrahim. Sasa sura ya 16 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 anasema hivi: basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abraham mmewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake akawa duni machoni pake. Sasa swali langu ni kwamba unafikiri kwamba Mungu alipokuwa anamwambia Abraham nitakufanya kuwa taifa kubwa, Mungu alikuwa hafahamu kwamba Ibrahim anahitaji mtoto kupitia Sara? Kilichokuwa kinapata shida ni nini? Ni imani ya kuatamia kile kitu ambacho Mungu amemwambia. Ibrahim ametoka kuongea na Mungu, amemaliza kuongea na Mungu, na Mungu akamwambia niletee dhabihu, akamtolea Mungu sadaka, na Mungu akampa uhakika. Amefika nyumbani, anakutana na mke wake, anamwambia basi sasa Mungu amenifunga tumbo, mchukue Hajiri, labda kwa yeye tutapata uzao. Na Biblia inasema kwamba akaisikia sauti ya mkewe. Wakati wa kuisubiri ahadi, kuna vitu vingi sana viko njiani vitakuwepo, na wakati mwingine utaona Mungu anachelewa. Ndio maana kwenye kitabu cha Petro anatuhakikishia kwamba, anasema kwamba Mungu hakawii kuitimiza ahadi kama wengi wanavyokudhani kukawia. Nilikwambia jana siku jambo moja kwamba Mungu anaweza kukunyima jambo ukiwa mtoto mpaka mzee, akaja kulifanya uzeeni likakupa furaha kuliko ungelipata ukiwa ujanani. Mungu ana sababu. Na nikakwambia kwamba kwa Mungu ni bora akalitenda jambo ndani ya wakati, ukakaa nalo siku moja ukafa ukaondoka. Kwa Mungu ni bora sana kuliko unavyofikiria. Bwana asifiwe sana. Furaha ya Mungu ni kukutendea jambo katika majira ambayo amekusudia. Wewe Mungu amekuahidi jambo, nitakupa. Mtumishi wa Bwana, liatamie lile jambo katika imani. Kwa imani, panapo majira litaleta matokeo.
Na Biblia inatuambia kwamba kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 25, Paulo anatuambia kwamba yeye aliyekuwa dhaifu wa imani alipoiona ahadi akamwamini Mungu. Ni nani? Ni Ibrahim. Yeye aliyekuwa dhaifu wa imani. Wakati gani? Wakati wa kuisubiri ahadi. Lakini Mungu amemtembelea Ibrahim mara nyingi sana kumweleza habari ya yeye kumpatia mtoto kupitia Sara, yule yule ambaye alikuwa ameonekana amefungwa tumbo. Na Biblia inasema kwamba Mungu alipokuwa anakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, hatua ya kwanza Mungu alikwenda kwa Ibrahim nyumbani kwake akamtembelea. Na alipomtembelea, Biblia inasema kwamba akamwambia, panapo majira kama haya mkeo Sara atapakata mwana. Sara alikuwa hemani akacheka. Alipocheka, malaika wakasema kwamba mbona Sara anacheka? Sara akasema kwamba sikucheka bwana wangu. Akamwambia sivyo, ulicheka. Yeye aliyekuwa dhaifu wa imani katika kuisubiri ahadi, lakini alipoiona ahadi ya Bwana, malaika walipomhakikishia kwamba panapo majira kama haya mwaka unaofuata Sara atapakata mwana, alipoiona ahadi akamwamini Mungu na kwake akahesabiwa kuwa ni haki. Imani gani? Ni imani wakati umeahidiwa kitu na Mungu. Watumishi wa Mungu, viko vitu vingi sana ambavyo Mungu ametuahidi kutupa, lakini shida yetu ni kwamba kwenye kuviatamia vile vitu viweze kuleta matokeo, hapo ndipo ambapo tunakuwa tuna changamoto. Ni kweli unamwamini Mungu, ukaenda ukamwomba Mungu, ukaomba kwa bidii na Mungu akakuhakikishia kwamba nitakupa. Mungu anachokihitaji ni wewe kuatamia lile jambo lilonalo ili liweze kuleta matokeo. Kuna mchakato wa kusubiri. Siku moja nilikuwa namsikiliza Mwalimu Mwakasege kwenye semina moja akiwa Arusha, akatuambia jambo moja. Mungu aliniambia kwa habari ya utumishi ninaofanya sasa. Leo ninapokuja kwenye kiwanja ninaona watu zaidi ya 3,000 wamekaa wananisubiri. Anasema ni jambo ambalo Mungu aliniambia nikalisubiri miaka 25 liweze kutokea. Hivi unaweza kuimagine leo unapambana kumtumikia Mungu, lakini Mungu anakuahidi kitu as if kinatokea kesho. After 25 years ndo jambo linakuja kutokea. Hivi unafikiri ni imani gani huyu mtu ambayo aliliatamia lile jambo mpaka liweze kuzaliwa? Usipokuwa makini unaweza ukatengeneza matokeo ya kwako katika jambo ambalo Mungu amekuahidi. Unataka uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa moja kitu cha msingi sana ambacho natamani kuambia kwamba unapokuwa unaisubiria ahadi ya Mungu, haina maana kwamba uache kuomba. Ahadi ya Mungu unapokuwa unaisubiria, Mungu bado anahitaji uendelee kuomba, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amesema atakupa. Kitabu cha Isaya 62 ule mstari wa 6 na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache yeye awe na kimya, mpaka atakapoifanya Yerusalemu kuwa timilifu na kuwa sifa duniani. Sasa nisikilize mtumishi wa Bwana. Mungu mwenyewe aliweka walinzi katika kuta za Yerusalemu. Mungu mwenyewe. Na alipoweka wale watu waombezi katika kuta za Yerusalemu watakaosimama kuisimamisha Yerusalemu mbele za Mungu, anawaambia kabisa kuna kitu ambacho Mungu anategemea kukifanya, na kile kitu Mungu anakijua kabisa kwamba kuna jambo panapo majira haya nitalifanya. Lakini sasa Mungu, kwa sababu hawezi kutenda kazi peke yake, anahitaji kutenda kazi pamoja na mtu. Ndio maana neno linatuambia kwamba maana sisi tu watenda kazi pamoja na Kristo. Akaweka watu ambao amewasimamisha ili waweze kusimama kuweza kutimiza kile kitu ambacho Mungu amekikusudia. Sasa Mungu anawaagiza watu, anasema kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Anawaambia kuna watu nimewasimamisha ambao hawa watu sasa hawatanyamaza mchana na usiku. Anaiambia Yerusalemu, lakini anawageukia wale watu ambao amewaambia ninyi wenye kumkumbusha Bwana kuhusiana nini? Kuhusiana ile ahadi ambayo nimeiweka kuitimiza katikati ya Yerusalemu.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala yeye Mungu msimwache akae kimya. Manake ni nini? Tunapokuwa tunaiendea ahadi ambayo Mungu ametuahidi, kuna vitu Mungu ambavyo huwa anaviongea njiani, anatoa maelekezo kwa habari ya kile kitu ambacho atakutendea. Utakapotendewa kile kitu, utatembea kwenye maelekezo ya kile kitu ambacho Mungu amekiahidi kwamba atakupa. Ndio maana kuna kipindi cha kuisubiri ahadi. Kipindi cha kuisubiri ahadi ni kipindi cha maelekezo. Mara baada ya kuwa umetendewa lile jambo, kuna maelekezo namna ya kutembea kwenye jambo ambalo Mungu amekupa. Kwa hiyo ile kitendo cha wewe kuwa unasubiri ni wakati ambao unatakiwa kuwa unaomba lile jambo ili uweze kusikia maelekezo. Utakapotendewa lile jambo, utembee sawa sawa na maelekezo. Bwana asifiwe sana. Na hicho ndicho kipindi ambacho Mungu anaachilia maturity ndani yako kwenye lile jambo. Ndio maana kuna watu wengine fedha tu, akipewa pesa leo anachanganyikiwa. Yaani mzazi akimpa mtoto 100,000 anachanganyikiwa. Alafu uende mbele za Mungu mwambie Mungu, ninaomba milioni za pesa. Hawezi kukupa kwa sababu anajua utapotea. Atakachokifanya, pesa unahitaji nitakupa, lakini lazima akupitishe kwenye darasa. Nitakupa lini? Sio swali lako, lakini kuna majira ambayo Mungu atakupa, na hayo majira ambayo Mungu anaenda kukupa, Mungu atakupa maelekezo namna ya kuweza kutembea baada ya kuwa amekupa kile kitu. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi ambao wametendewa vitu na Mungu, wamejiinua, wameinuka zaidi ya Mungu? Ni wangapi ambao wamefanyiwa vitu na Mungu wakafikiri kwamba ni uwezo wao? Na kitabu cha Kumbukumbu anasema kwamba utakapokuwa umepata mali nyingi na kuwa una utajiri, usije ukamsahau Bwana Mungu wako na kusema kwamba mikono yangu ndiyo ambayo imenipatia utajiri. Kwa sababu watu huwa wanakengeuka njiani. Wakati wa kuisubiri ahadi ni wakati wa kupokea maelekezo namna ya kutembea kwenye lile jambo ambalo Mungu amekuahidi baada ya kuwa amekutendea. Usije ukasahau, wakati wa kusubiri ahadi ni wakati wa kuomba ili uweze kupokea maelekezo ambayo yatakusaidia kuweza kutembea kwenye ile ahadi yako ambayo Mungu amekuahidi. Wewe ni mtumishi, Mungu amekuahidi kutembea nawe katikati ya utumishi wako, kufanya kazi pamoja nawe katika utumishi wako. Mungu anatamani kukupa maelekezo ya huduma ambayo utaifanya kabla ya kuingia kwenye huduma. Kuna mchakato njiani ambao Mungu anautengeneza. Unapokuwa unaisubiri ahadi, unapewa discipline na nidhamu ya kutumika vizuri kwenye ahadi ambayo Mungu amekupa. Bwana asifiwe sana. Imani wakati tunaisubiri ahadi ni wakati ambao Mungu anaachilia maelekezo. Maelekezo. Bwana asifiwe sana. Kipindi Zakaria kuhani mkuu pamoja na Elizabeth, Biblia inasema wale watu walikuwa ni wataua, wacha Mungu, wachaji wa Mungu, lakini Biblia inasema kwamba Elizabeth alikuwa amefungwa tumbo na Mungu naye alikuwa tasa. Tangu jana wao hao watumishi wanamtumikia Mungu, ni waaminifu, ni watakatifu. Biblia inasema kwamba panapo majira zamu yake kuingia kwenye hema kwenda kumfanyia Mungu ibada kama kuhani mkuu, malaika wa Bwana akamtokea. Alipomtokea Zakaria alifadhaika. Baada ya kufadhaika, kitu gani kimekuja kutokea? Malaika akamwambia, usiogope, maana dua yako imesikiwa, na Elizabeth mkeo atakuzalia mwana, nawe utamuita Yohana. Akampa maelekezo ya huyo Yohana anatakiwa kuishije ili aweze kutimiza kile kitu ambacho Mungu amekusudia. Usije ukasahau, kipindi unaisubiri ahadi ya Bwana ni kipindi cha kusikiliza maelekezo ya Mungu sawa sawa na neno ambalo Mungu amesema atakutendea. Lazima Mungu akupe maelekezo ya kutembea katika hicho, ili kisije kuwa kikwazo cha wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Na hicho ndicho kipindi ambacho unatakiwa utembee katika kiwango cha imani. Biblia inasema kwamba katika Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, kulikuwa kuna mwanamke na kadhi dhalimu. Yule mwanamke alikuwa akimwendeendea yule kadhi ampatie haki yake. Alipokuwa anamwendeendea yule kadhi, alikuwa ajali watu wala hamchi Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba yule kadhi dhalimu baada ya kuona anasumbuliwa sana yule mwanamke akasema, Patia mwanamke huyu haki yake ili asije akanichosha kwa kunijia daima. Lakini Yesu akasema, mwasikia asemavyo yule kadhi dhalimu, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wale wanaomlilia mchana usiku, naye ni mvumilivu kwao? Mstari wa 8 anasema atawapatia haki upesi, lakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani. Maana yake wakati wa kuisubiria ahadi, wakati wa kusubiri jambo utendewe na Mungu, ni wakati ambao unatakiwa kukangania imani ili ile jambo liweze kutokea. Swala sio umeomba mara ngapi, swala sio kwamba Mungu amekuahidi, swala kwamba hiyo ni haki yako kupewa, lakini unayo imani ya kuatamia hilo jambo liweze kutokea. Atamia kile kitu ambacho Mungu amekuahidi kwa imani, hata kama wengine wanakucheka, lakini kiatamie kwa imani ili kuweze kuleta matokeo kwenye maisha yako. Lazima ukiatamia hapo. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie tuweze kuinua imani zetu katika kuatamia vitu ambavyo Mungu ametupa na kusikiliza maelekezo katika vile vitu ambavyo Mungu amekusudia kutupa, ili tuweze kutembea katika njia ya unyofu ambao Mungu anaitaka kwetu. Ni imani tu ambayo Mungu anaitafuta katika yote ambayo tunayafanya. Bwana asifiwe. Ninaomba tusimame. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mtuliza mawi, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu. E Bwana Yesu, nafanya fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Bwana unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu haufananishwi, haufananishwi na kitu. Kweli Bwana haufananishwi, haufananishwi na kitu. Mahali uliko tunyosha mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kuweza kuatamia mambo yote ulioniahidi kwa imani. Ninajua kabisa chochote kile ninachokihitaji mbele zako kinazaliwa kwa imani. Ninaomba e Bwana unisaidie mahali ambapo ninaona shaka katikati ya vile vitu nilivyoniahidi ya kwamba utanitendea. Mungu nisaidie, isimamishe tena imani yangu kwenye mambo yote ambayo umenipa kuyatenda. Neno lako linasema kwamba mwenye haki wako ataishi kwa imani. Nami e Bwana unisaidie leo, unipe nguvu ya kutembea na kuishi kwa imani siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Mungu, ninakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Ninaomba baraka zako na neema yako kwa watoto wako. Ninajua Bwana yako mambo mengi ambayo tumeshindwa kuyapata kwa sababu ya udhaifu wa imani zetu. Yako mambo mengi ambayo Bwana umetuahidi lakini yameshindwa kuatamia waweze kuleta matokeo kwa sababu ya udhaifu wa imani yetu. Neno lako linasema kwamba yeye aliyekuwa dhaifu wa imani alipoiona ahadi akakuamini wewe Bwana. Yako mambo mengi ambayo Bwana umetuhakikishia kwamba utatupa. Yako mambo mengi.
Ambayo Bwana ni haki yetu kuwa nayo, lakini Mungu tumekosa imani, ndio maana Bwana tunayo tena. Tusaidie Bwana tuweze kurudi kwenye njia ya imani. Yule baba mmoja akasema kwamba Bwana ninaamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Nami Bwana ninaomba kwa ajili ya huyu mama Bwana, ninajua Bwana iko haki yake katika jina la Yesu Kristo ambaye ilitakiwa kuwa nayo. Wakati mwingine watesi wake wamemwonea na ni haki yake kuwa huru, lakini adui amemwonea. Wakati mwingine Bwana, wengine wapo kwenye magonjwa yanawasumbua Bwana, kule kukosa imani kumesababisha Bwana waendelee kukaa kwenye magonjwa. Mungu, katika jina la Yesu ninaomba uinue imani ya mama huyu, ninaomba uinue imani ya baba huyu, ninaomba uinue imani ya baba huyu, kijana huyu wa kiume Bwana, inua imani zao, inua imani ya mgonjwa huyu Bwana, ili aweze kupokea imani. Neno lako linasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa, na ikiwa amefanya dhambi Bwana atamrehemu. Mungu, inua imani zetu. Wengine katika ndoa zao iko changamoto, wamepoteza matumaini ya kwamba Bwana unaweza kurejesha furaha tena, unaweza kurejesha upendo tena. Wengine katika ndoa zao hawajapata watoto mpaka sasa. Bwana Yesu, wamesahau ya kwamba kwako Bwana yote yanawezekana. Mungu, naomba inue imani. Ni kweli Bwana wameomba miaka mingi, wameomba majira mengi, lakini Bwana kwa imani kwako hakuna linaloshindikana. Ndio maana akamwambia yule baba akasema kwamba kwa yote yawezekana kwake aminie. Mungu, katika jina la Yesu, inua imani ya kila mmoja mmoja. Tunapokutana changamoto, Mungu inua imani zetu. Nao natamani Bwana kuona kwamba kiwango chetu cha imani kinaongezeka kila siku ya maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile kwamba tu kwenye changamoto haina maana kwamba Bwana umetuacha, bado uso wako uko pamoja nasi. Tusaidie Bwana kutembea katika imani, kutembea katika imani, kwa maana mwenye haki wako ataishi kwa imani. Ajapo sita sita hautakuwa na furaha naye. Nasi Bwana furaha yetu Bwana Yesu ni furaha yako, na furaha yako Bwana imebeba nguvu zetu ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa utukufu wako Bwana. Ninaleta matoleo watoto wako mikononi mwako ambao Bwana wameyabeba. Yesu Kristo, ninaomba kupitia sadaka hii. Neno lako katika Ibrania 11:4 inasema kwamba kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu, na kwa sababu hiyo alihesabiwa kuwa na haki, na hata sasa ingali ikinena bado. Mungu, katika jina la Yesu, dhabihu na za sadaka ambazo unaita madhabahuni pako watoto wako zinapokuja kwako Mungu wa uzima, Bwana Yesu, zitakase na kuzitakabali zaidi sana Bwana, ziendelee kunena katikati ya maisha yao. Wakumbuke Bwana, kumbuka familia zao, watoto wao, kazi za mikono yao, masomo yao, Mungu yakumbuke, kawainue tena katika utukufu wa jina la Yesu Kristo. Na yule ambaye ni mgonjwa, Mungu kamuinue akapata afya tena. Sawa sana wako nasema kwamba mpenzi, nakuombea ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya kama roho yako na ufanikiwa. Nami natamka uzima na uponyaji kwa ajili ya kila mgonjwa ambaye katika mwili wake uko dhaifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo upokee uponyaji katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Amina. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Tutakapokuwa tunakuja kutoa sadaka zetu, tutakuwa tunamaliza ratiba yetu ya ibada ya asubuhi ya leo. Nikukaribishe siku ya kesho kuungana nasi tena kwenye ratiba yetu ya ibada hii ya asubuhi. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Tushiriki neema. Kabla ya kushiriki neema, wewe ambaye unatufuatia kwa njia ya mtandao unaweza ukatoa sadaka yako pia kupitia namba za akaunti ambazo zinapita kwenye skrini yako, na sadaka yako itafika moja kwa moja madhabahuni kwa Bwana. Basi karibu pia siku ya kesho kuungana nasi saa 11:45 mpaka saa 12:45. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki, tuenende kwa amani ya Bwana. Karibuni kwa ajili ya kumtolea Mungu dhabihu.